Naam, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia live sasa hivi kupitia ukurasa wetu rasmi wa Vuka na Yesu Kristo ambao unapatikana kwenye YouTube kwa hapo. Hakikisha umesubscribe ili uwe mwanafamilia bora na wa kudumu ili ukuanze kupata taarifa zote za kiroho ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa Prophet George Gervase. Nataka tuzungumze mambo matatu, lakini pia wote tunafahamu sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sakata la mwimbaji wa nyimbo za Injili Godluck Gozbert, lakini pia na mtumishi wa Mungu nabii mkuu namzungumzia GeorDavie. Lakini sasa hivi tumeona pia kuna baadhi ya manabii wamekuwa ni kama watu wengine wanawaita machao kulingana na kile ambacho wanakifanya. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa atupe tathmini yake kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Mtumishi wa Mungu, umeiona hii, unaizungumziaje?
Kwanza kabisa ninapenda kuwasalimu kwa jina la mamlaka ya Vuka na Yesu Kristo au Vuka na Yesu Kristo wa Tanzania na watu wote na ulimwengu wote. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru nyinyi watangazaji, Mungu awabariki sana. Kwa upande wangu mimi Prophet George Gervase, ninazungumzia kwanza, imekuwa haijaleta picha nzuri. Ukweli haileti picha nzuri na kweli haileti sifa nzuri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa watumishi wa Mungu. Tumekuwa sasa tukizalaulika na tukionekana kama sasa hatuna tena imani ya kumtukuza Mungu, bali tunakuwa tuna imani ya kutukuza mali ya mtu binafsi ambayo ameitafuta, ambayo ndio Mungu amempatia kwa juhudi zake au kwa njia zake. Sasa watu wameanza kwenda kukimbilia kile ambacho kiko kwa mtu, sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni picha mbaya. Na mtangazaji umesema kuhusu habari ya watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji na wengineo unaowasema kwamba kuitwa machawa. Kwanza hilo jina mimi kwangu limekuwa sio zuri, lakini acha nilipokee tu kwa sababu imekuwa sasa, kwa sababu watu wametoka kwenye mfumo wa kiroho wakaenda kufanya kitu kwa kuiga kwa watu wa mataifa na wamekileta kwenye mambo ya kiroho, na sasa imekuwa kama ni sehemu, ni roho ambayo imeinuka na kufanya kazi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wapo, yani maisha yao, kwa sababu sijajua kama wana makanisa. Unajua mtu wa Mungu, kama mtu una kanisa kabisa na unalea watoto wa kiroho na una washirika zaidi ya 40, 50 au 100, hauwezi ukatoka mahali sehemu fulani ukaenda ukapiga makelele kwa ajili ya mtu fulani. Haiwezekani kabisa. Ndio, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu gani nasema haiwezekani? Kwa sababu mtu anaokaa kuchunga kanisa hawezi akatoka mahali pale kwenda kupiga kelele kwa mtu. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe watoto wa kiroho wanampa pressure, yani wanampa ule msukumo wa kuanza kukaa kuwaombea, kuwatafuta, alafu pia kuwajenga watoto wa kiroho wakae katika system nzuri. Sasa atoke mahali pale aende somewhere kwa ajili ya kupiga kelele kwa ajili ya mtu fulani, huyo utakuwa sio mchungaji mzuri, utakuwa ni mchungaji mbovu sana kabisa.
Okay, kwa namna ambavyo umeona sasa hivi, lakini pia tathmini yako umetoa kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Okay, wewe ukiwa ni nabii pia mtumishi wa Mungu ambaye unahudumu hiyo huduma ya kiroho hapa kwenye kanisa la Vuka na Yesu Kristo. Of course ni huduma nzuri na tumeona uponyaji mwingi unaendelea unapatikana hapa na watu wanapata neema kubwa sana ya kiroho kulingana na zile imani zao ambazo wamezipandikiza kwenye mioyo yao. Sasa nataka tutoe pia kama ushauri au rai kwa wale watumishi wa Mungu ambao ni kama wametengeneza taswira mbaya sana kwa watu ambao wanawafuatilia, ambao pia ni kama wanapotesha umma, kwa sababu mimi kama mtu ambaye anahitaji huduma kwa mtumishi wa Mungu, nabii yoyote, nikishakuwa namuona yule nabii anafanya vitendo ambavyo kimsingi vipo nje kabisa na kimaadili ya kanisa, kwenda kumpigia kumnyenyekea pale mtumishi wa Mungu kwa ajili tu upate pesa, kwa sababu neno la Mungu lenyewe limesema kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa.
Oh, yes.
Na mwanadamu mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na hujaa taabu. Sababu ukiwa unamtegemea mwanadamu, lakini pia unaona namna ambavyo unafanya kitu ili umridhishe yule mwanadamu mwenzako, inakuwa ile taswira nzuri. Tutoe rai na neno moja kwa hawa watumishi wa Mungu ili wapone nao, kama kuna namna labda hawajaelewa hichi ambacho kinaendelea, unaweza kuwa ni uponyaji kwao.
Kwanza kabisa mimi niseme tu, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu umeitwa na umeitika. Kwanza niseme tu ukweli kutoka rohoni. Ukiwa mtumishi wa Mungu unaenda kwa mtu anakupatia milioni 1. Nimeona kuna clip moja ya mtumishi wa Mungu mmoja amepatiwa pesa pale milioni, lakini eti anagaragara pale chini mbele ya mamia ya washirika wa yule mtumishi wa Mungu.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Halafu ni mtumishi wa Mungu unaanza kupiga makelele kwenye maiki, na wewe kesho unawashuhudia watu, unasimama pale stendi pale unaanza kuambia watu Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Kabisa mimi ndani mwangu kama mtumishi wa Mungu ambaye nimekaa nikaona kile kitu, yani nilivyoangalia ile clip mara ya pili, mara ya tatu, nikasema ningekuwa na uwezo wa kwenda kufuta hiyo data ningeifuta, kwa sababu imetuchafua, imetuharibu. Na ukiangalia kwa amevaa kaunda suti, na ile kaunda suti aliyovaa, na sisi watumishi wa Mungu ndo wanavaa hizo kaunda suti. Kwanza karibu hata lile vazi, kwa sababu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano tunaona ndo wanasema kwamba zile ndio nguo kama wanazitaga, yule mshono ni mshono wa wanataga kwa lugha nyingine wanasema nini? Wanasema ni nguo kwa lugha nyingine wanasema hii usalama, nguo za kiusalama. Sasa lile vazi ni kama amelishushia heshima sana, kulilaza chini, na mwisho wa siku kupiga makelele kwa sababu wamepokea milioni 1. Sio picha nzuri. Enyi watumishi wa Mungu, acheni kuiga vitu kama hivyo. Acheni mambo ya kipepo, acheni mambo ya kishetani, acheni mambo ya kimajini. Unavyomtengenezea mwenzako baya ili kwanza wewe uonekane vizuri, kuna la kwako linakuja baya kabisa. Unavyomsema mtumishi wa Mungu yoyote aliyoitwa kwa ajili ya kutangaza habari njema, kwa kweli itakuwa sio nzuri. Hebu tufikie sehemu, ngoja nichomekee kidogo hapa. Unaona kuna mtu anaitwa Pastor Tony. Pastor Tony, kuna mtumishi mmoja alisema madhabahuni kwake, akasema nimeona mke wake anavaa si suruali na yeye pale sio na nini na nini na nini. Pastor Tony nikaja nikamsikia akasema kwamba kwa nini mtumishi aangalie makalio ya mke mwenzake, ya mwanamke ambao ni mke wake? Hiyo ni dhambi. Kwa hiyo ukiona vile vitu vinatembea kwenye madhabahu, so haileti picha nzuri. Kama wewe unamuona Tony ana mke wake anavaa suruali, huyo wa kwako anavaa nguo, hivyo haipasi kwenda kuongea mambo kama hayo. Haipasi. Wakina Moses Kulola walikuwepo mahali hapo, walikuwepo watumishi wengi, wakina Bonnke. Jamani, wamepita watumishi wengi, sio kwamba sisi ni watakatifu. Hebu fanya kwenye sehemu yako ya huduma yako, elezea kanisa lako katika hali ya utakatifu. Na kama unaikanya dunia, ni vizuri zaidi kuiambia dunia hata kwa sauti ambayo sio kwa kutaja jina la mtu au kutaja dhehebu la mtu. Wewe sema tu Mungu ameniambia kwamba ikiwa wanawake wa matumishi wa Mungu sio vizuri kuvaa nguo zenye suruali au nguo zenye kubana, ni kwa sababu zinapunguza heshima kwa sisi wa baba ambao tunapeleka habari njema. Kwa hiyo ule ujumbe, ile message itaenda vizuri na itawafanya hata wamama wa watumishi waendelee kujitengeneza kuliko kutaja jina la mtumishi fulani. Mwisho wa siku wanaingia kwenye media wanapigana vikumbo na vitu na hivi na hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa ileti picha nzuri. Rai yangu kwa watumishi wa Mungu, mimi Prophet George wa kanisa la Vuka na Yesu Kristo hapa Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, ninapenda kuwaambieni, acheni watumishi wa Mungu kugombana, acheni kupandiana chumvi, acheni kuumizana, tunaua kanisa hili. Na bado nirudi kwenye clip ya mwisho, nilisema hivi, angalieni wa Roman Catholic, angalieni Islamic, angalieni Adventist, angalieni na huduma nyingine nyingine. Kwa nini haziinuki kupiga makelele ya kijinga kama haya? Lakini nyinyi mnaojiita ni walokole ra double shaka hata nyinyi ndio mnakuja na vitu ambavyo sivyo, mnaharibu watu wasiingie katika wokovu. Mwisho wa siku waseme tu basi tukae hivyo. Kwa hiyo rai yangu, tunawaomba watu wa Mungu wote, na nyinyi ambao mnaingia kwenye mambo ya uchawa, acheni mambo kama hayo. Kuna kesho my dear, upandao utengenezayo mbegu inaingia kwa mtoto wako, mtoto wako atapata shida. Wewe utajenga nyumba, utakufa, utaacha watoto, lakini kinachotokea hiyo mbegu, utakuwa umepanda mbegu mbaya ya baadaye ambayo itakuwa nzuri sana.
Umeongea vizuri sana. Sasa mimi nataka niwape tu neno moja, wakasome wa Efeso. Neno la Mungu linasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Hiyo itawasaidia sana.
Amen, asante sana.
Ah, sasa.